Dunia imebebwa na vitu vingi vya siri ambavyo pia inauhitaji utafiti wa hali ya juu kweli kweli ili uweze kuzifahamu siri mbalimbali zinazopatikana duniani ambazo kama si mtafiti ama si mchunguzi basi sio rahisi sana kuzijua siri ambazo zinapatikana kwenye dunia hii. Lakini leo kwa mara nyingine nimekuja, nataka nikwambie moja kati ya jambo ambalo katika pitapita zangu nimelisoma na likanishtua kidogo. Unaambiwa kuna mti wa shetani. Huu ni mti ambao umekuwa ukizungumziwa kwa maajabu yake na mambo mengi kweli kweli, ambayo pia yamekuwa yakiwashangaza watu, na wakati mwingine mambo hayo yamekuwa yakiwaogopesha watu kwa namna moja ama nyingine. Huu mti kiukweli sio wa kawaida na ni mti ambao umetoa roho za watu, na ndio maana mti huu ukabatizwa jina na kuitwa ni mti wa shetani. Sasa mti huu uko wapi? Unataka kujua mengi na mazuri ya ajabu ya kushangaza kuhusiana na mti huu? Basi kubwa la msingi, wala usiende mbali, ungana nami, lakini usisahau kusubscribe channel yetu, kwa sababu hii ndio sehemu pekee ambayo kila siku huwa tunakuletea mambo tofauti tofauti, wakati fulani yanayokufunza, wakati fulani pia yanayokushangaza kama haya, mti wa shetani. Sasa ndugu yangu, kama umesubscribe, twende kazi. Mti huu ni mti unaopatikana nchini Marekani. Ni mti ambao upo katika jimbo la New Jersey, karibu kabisa na mji wa Bainstown. Mti huu uliitwa mti wa shetani. Hii ni kutokana na historia na mizingwe inayopatikana na kutokea kila siku kwenye mti huu toka miaka na miaka. Historia ya mti huu inasema kwamba hapo mwanzo mti huu ulikuwa unatumika kama sehemu ambayo ya kufanyia vikao kwenye baadhi ya vikundi mbalimbali. Kwa mfano, moja kati ya kikundi ambacho kilikuwa kinautumia sana mti huu kwa kufanyia vikao na ibada zao mbalimbali ni kikundi ambacho kinafahamika kwa jina la KKK. Hili ni kundi au tunaweza tukasema ni tawi dogo la chama cha Illuminati. Hapo ndipo ambapo walikuwa wanakutana na kupanga mambo yao mengi kweli kweli, na hichi kikundi kilikuwa kinasifika kwa mambo mengi ya hatari. Na miaka hiyo kikundi hichi kilikuwa kinapinga watu weusi nchini Marekani, na siku zote wanapokwenda kufanya vikao na kufanya ibada walikuwa wanatoa sadaka ya mtu mweusi. Kwa kifupi, kikundi hichi kinawasujudu na kuwaamini sana watu weupe. Kwa hiyo kila wanapokutana kwenye vikao vyao chini ya mti huu ni lazima watoe damu ya mtu mweusi kwa kumchinja chini ya mti huu, na hiyo ni kama sadaka ili mambo yao yaweze kwenda sawa na vizuri zaidi. Lakini pia mti huu ulikuwa unatumiwa na watu ambao wamechoka maisha na uamuzi wao wa mwisho ilikuwa ni kujiua. Kwa hiyo walikuwa wanakuja kwenye mti huu na kujinyonga. Lakini pia historia inatuambia jambo kuhusiana na mti huu. Inasema kwamba kuna mkulima mmoja ambaye naye alienda kujinyonga kwenye mti huu. Kabla hajajinyonga, nyumbani kwake alipatwa na kiwewe, akaua familia yake yote na yeye kisha kujiua. Lakini yeye moja kwa moja alikuja kwenye mti huu na kujinyonga. Na hiyo kutokana na matukio mbalimbali ambayo yamekuwa yakitokea kwenye mti huu hapo zamani. Moja kwa moja mti huu ukawa na maajabu mengi kweli kweli ambayo yanawashangaza watu kila kunapokucha. Ajabu la kwanza ambalo linapatikana kwenye mti huu uliobatizwa kuitwa mti wa shetani, ikifika kile kipindi cha barafu, kipindi cha winter, sehemu zote zinakumbwa na barafu, lakini kwenye mti huu hakuna barafu hata moja itakayoangukia ama kuwa karibu na mti huu. Hili ni ajabu la kwanza ambalo huwa linawashangaza watu wengi kweli kweli. Ajabu lingine ambalo litakushangaza kwenye mti huu, unapokuwa mbali ukiutazama mti huu unaona kama kuna mtu ananing'inia kwa staili kajinyonga, ila unapozidi kuukaribia mti huu yule mtu anapotea na wala humuoni kabisa. Na jambo lingine, ukiushika mti huu kwa mkono wako, mkono wako unabadilika rangi na unakuwa mweusi. Hizi ni stori ambazo zimekuwa zikizungumziwa kweli kweli kuhusiana na mti huu, na ukitoa mkono wako unarudi kwenye rangi yake ya kawaida. Lakini watu wengine wamekuwa wakisimulia stori mbalimbali. Wamesema wamekuwa wakisikia sauti za watu wakilia kwa uchungu na wengine wakiomba msaada katikati ya mti huo, japo hawaonekani na hawafahamiki wanatokea wapi.
Lakini pia watu wa Marekani na duniani kote wanaamini kwamba hiyo miujiza yote ambayo siku zote wanaiona kwenye mti huu walioubatiza na kuuita mti wa shetani, hizo ni roho za watu ambazo waliuawa pale ama walijiua pale kwenye mti ule. Kwa hiyo zipo hadi leo na zipo zinateseka sana. Mbaya zaidi, kuuawa kwa watu weusi ni moja kati ya stori ambayo imekuwa ikiwaumiza na kuwasikitisha watu wengi kweli kweli. Yawezekana utaniuliza swali moja, kwa nini mti huu haujakatwa na sababu inayofanya usikatwe mti huu ni nini? Na kujibu jambo moja, kuna mtu mmoja alijaribu kuukata mti huu, lakini kabla ya kumaliza kuukata mti huu alipoteza maisha. Alikufa ghafla na sababu ya kufa kwake haifahamiki hadi leo. Kwa hiyo mti huu umebaki kuwa ni tishio kweli kweli, na ndio maana hadi leo stori zake zimekuwa zikiandikwa kweli kweli kuhusiana na maajabu yanayopatikana kwenye mti huu. Ndio maana wakaamua kuubatiza jina na kuuita mti wa shetani. Ni mti ambao uko peke yake, hakujazungukwa na miti mingine yoyote ile, na ni mti ambao uko pembezoni mwa barabara. Kiukweli maajabu na miujiza inayopatikana kwenye mti huu inawashangaza watu wengi toka karne hadi leo. Hizi ni stori nyingi ambazo pia kuna baadhi ya watu wanaziamini, lakini pia kuna baadhi ya watu wala hawaziamini stori za mti huu. Lakini kuwa na imani ama kuamini stori au miujiza inayopatikana kwenye mti huu, ni vema uende mwenyewe ukajishuhudie yote yanayozungumzwa kuhusiana na mti huu. Kwa leo nimekupa machache uweze kuyajua kuhusiana na mti huu ambao unaitwa ni mti wa shetani. Yote hii ni kutokana na baadhi ya mambo ambayo yanatokea kwenye mti huu. Asante wewe unayenitazama, asante sana wewe unayenisikiliza, lakini usisahau kusubscribe channel yetu.